Ya Keisha, kwanza umependeza sana, hongera sana.
Asante sana.
Mama Madharau. Kwa nini nyimbo zako nyingi sana zinakuwa kama zinatuma ujumbe hivi?
Nihusu mimi. Yeah, it's all about my life. Najiimbia mimi, nafikisha ujumbe kwa watu wengine.
Okay, sawa.
Right,
Gigi, tuanzie jinsi ambavyo leo umedress, nimependa jinsi ambavyo umetengeza hairstyle, nimeipenda.
oh.
It's a new style in town au?
In America, not in town.
Okay.
This tales from US. Marekani.
Ni design ya nywele ambayo pia ni ya namna gani? Kwa sababu hatujawahi kuiona, unajua Bongo hii nywele.
Hii nywele ni lace wig kama malace wig mengine, sema rangi tu inakuchanganya roja.
Okay. Umeitengeneza mwenyewe au?
Hapana, Johnny, your time to shine everything you know all day, all day, brother. Bra, bra, bra.
La bei gani hii?
I like nane sijui.
Ah, okay.
Yeah.
Hongera.
Asante.
Hongera pia kwa penzi jipya.
Ah, okay. Asante.
Mke wa tajiri bilionea.
Yeah, billionaire wife. Sina mbambamba.
Moja kati ya sifa zako kwa mwanaume ni lazima awe na pesa kwanza.
Kwa sasa yes, yani tunauziana, hata ukiniumiza inakuwa zile hela zako ziko tamu baby. Sio tu kwamba eti umenitumia, unalia na moyo wako huku unamwambia zile hela baby nazimisi. Yani unaniumiza, ulinitenda lakini ulinipa hela, so tutendane bure.
Okay.
Sawa. Penzi jipya sasa hivi tumeona kwenye Instagram na trend, lakini pia siku za mwaka jana ile na miaka mingine iliyopita mara nyingi ulikuwa tunakuona uko na mpenzi wako ambaye pia ni Cray. Na hivi karibuni tumesikia rumors kwamba like nyie mme break up na mko sawa. Kitu gani kilitokea Gigi? Hem, tuambie tuweke clear
Naipenda hiyo nyimbo. Baby I love, baby I love. Unasema?
kuhusiana na mahusiano yako yaliyopita ya Cray. Nasikia hamko sawa sasa hivi na hamko pamoja kwenye mahusiano. Kuna shida nini kilitokea Gigi?
Si ushasikia kila kitu naongea nte.
Nataka tupate proof kutoka kwako.
Ushasikia proof gani babu? Mtu niko single mie, magari taa zinawaka tu ananitongoza huku. Mbona nitakunzibia riziki?
Amefeli wapi Cray?
Wewe usiongelee watu walioisha, mimi niko new the rent. Please, I'm begging you, I'm single. Is that okay?
Okay, uko single sasa hivi, hauko kwenye mahusiano.
Siwezi kuwa. Nimeona ex wangu nimechanganyikiwa.
Ex wako nani? Alikiba.
Alikiba.
Alikiba naye ni miongoni mwa watu ambao ulishapita nao.
Nampendaga.
Unampendaga?
Unapenda nyimbo zake, unapenda muonekano wake.
Milele daima.
Na yeye yuko single sasa hivi.
Malizeni mama malizane. Itawezekana chochote kama Mungu kapanga mna wengine.
Okay, Gigi, wewe ni watu kwenye nyimbo wanakuimba sana. Gigi, kila part yupo. Kwa Keisha umekuja kwenye kama vile wanavyosema kila part yupo au umealikwa kuna nyimbo umefanya?
Nimealikwa afu uzuri kwamba ubaya sijapenda, sijaambiwa dress code. So nimevaa sana kigigimani, you know?
Ndio.
Yaani nijue kwa too savage I thought, but this two class they were supposed to tell me earlier, dress code things.
Too Savage.
Hata kadi zenyewe nimechukua leo.
Moja kati ya comment ambayo niliona kwenye Instagram ni jinsi ambavyo mashabiki walikuwa wanaulizana Gigi analala saa ngapi?
Sijawahi kulala, silali. Wewe jua silali, silali na sitaki kulala, naogopa kufa. Nilale niote ndoto za ajabu, niote nimekabwa, niote nakimbizwa. Ya nini?
Kwa hiyo Gigi wewe ulali every day.
I don't sleep. Hata penyewe naenda huko kulewa. It's very nice thing. Can you?
Kwa nini sasa? Kwa sababu unatakiwa urest, upumzike kidogo.
I rest, sio lazima kulala usiku, nalala mchana. Hujasikia Alikiba kaimba mchana na rara, usiku nafanya ibada. Ndio sisi.
Hivi Gigi, wale mashabiki zako waliokuwa unapambana nao kuhusu wewe wakikuita umekuwa msemaji wa Diamond, unamwongelea Diamond, umekuwa sana mambo hivyo kwa sababu ya kuonyesha tu una mapenzi na yeye unampenda kama msanii mkubwa. Umemalizana nao vipi?
Nitamalizana nao leo nitaweza. Kila siku wanazaliwa wapi? Wengine wako tumboni. Oh, wajue tu mimi ndo nimeshamaliza. Natamba naye. Niko naye. Bwana wewe kupost post insta story la.
Hapo Gigi, hapo kwa Mondi hapo ulipost juzi picha yenu pamoja, picha kali of course, na ukasema unaweza kumwacha mpenzi wako kisa Diamond.
Anaachwa wallahi anaachwa.
Ile siku moto wake pengine akisikia
Anaachwa. Anaachwa wewe, yule mtu muhimu kwenye maisha yangu.
Kweli?
Ni kama kaka au baba. Ya hivyo. Hamna maswali ya maana leo jamani.
Yapo mengi tu.
Nahisi kuchoka.
Tumeona leo umeenda Insta live na umeongea vitu vingi sana na moja kati ya kitu ambacho pia watu kuna comment niliona pale kwenye Insta live yako akisema kwamba Gigi wanamchokozaga, Gigi waga endi live hivi.
Ni kawaida yangu.
Kwa nini wanakuchokoza? Na kuna
Kwa sababu bila mimi hawezi kutrend. Wewe hesabu hizi mic. Wewe nani ashaye kukuhoji kakangu?
mimi nakuhoji.
Ndio wewe unanioji, lakini sio peke yako, kuna kamera, kuna watu waliozishika na kuna wanaoshoot na kuna wanaoenda kuview. Go hata kwenye channel yako angalia viewers wangu na za wao wanaogombana na mimi. Mimi sigombani na mtu, nagombana na maisha yangu, ila wao wanajua kabisa upepo wa Gigi Money ni kiboko. Subiri nao. Wao watoke na upepo na mimi uko upepo nimeleta kimbunga. Ukija na upepo nakupa kimbunga. Tuna trend yote honey. I don't give an F.
Kwa hiyo unaniambia maisha ya Gigi
Sasa Gigi.
Maisha yangu anatamani wasichana wote. Ni very luxury honey.
Wewe mtu kuulizia nywele. What about makeup? What about nails? What about going out? I have a car. Bitches hawana magari.
Sawa Gigi, hapo hapo kuhusiana na mahusiano na Diamond, sawa?
Na nini?
Ule ukaribu wenu na sometimes unapoonekana kama vile unaandika kwamba yaani ukiwa naye kwenye mahusiano, sio mara moja mara mbili, unasema kwamba uko tayari na unaweza kuwa naye kwenye mahusiano, ni swala tu la yeye na muda, si ndio? Zuchu sasa hivi yupo na Diamond na wewe uko karibu na Diamond, huoni kama sometimes Zuchu anaweza kafeel insecure?
Afu ni shoga yako.
Niliongea niko tayari tangu iko Nazari kaka, usinikasirishe.
Hauwezi, yani unaona kwamba mapenzi yako yanakuwa insecure.
Yaani tangu mimi nikogo tayari. Tangu huko nilisemaga chini ya uvungu niko tayari.
Ndio.
Kwa leo kesho tungekuwa tayari kwa sababu yuko Zuchu shoga yangu. Msitugombanishe na shoga yangu.
Kwani yeye Diamond huwa anasemaje?
Sasa huwezi kuwa insecure.
Hajawahi kukataza kwamba usio unaongea vitu kama hivyo?
We anikataze we unaanzaje wewe? Ananikataza kwani hisia zake moyo wangu hata akininunia. So ishia pesa yule kaka ananichanganya.
Kwani yeye huwa anasemaje? Yeye yuko tayari?
Aseme nini pambe? We bwana unamwongelea Nasibu unajua. Si unajua kama unamwongelea unamfahamu.
Sasa Gigi amepita Alikiba akasema unamtamani hapa.
Hana baya yule nyie.
Amepita Kiba akasema pia.
Mimi nakutamani hata wewe kaka, umejiona ulivyonyoa kama nchiancho.
Kokoto fulani. Aje mbele ya kamera huyo.
Yaani mimi nakutamani hata wewe.
Kaka Gigi.
Yaani niko hivi, niko ase ase, niko yaani niko swende swende, niko tayari tayari.
Na kwa nini wewe mara nyingi sana kwenye Instagram inakuwa ni sehemu yako ya kusemea mambo yako ya moyoni, yani ukitaka
Wewe unaamini ni ya moyoni, ya usoni yale, hujaona ya moyoni utalala wewe.
Anaposema hapo
Utalala ukijua mpango ya moyoni, utalala eh.
anaposema Mo kwamba unatumia Insta kuongea, kuna shabiki yule alimuona akasema kwamba kwa mfano Gigi akianzisha TV show anaweza ikampeleka kwa sababu
Nyie mtapata wapi hela?
Mbona video ziko nyingi na tunapata hela?
Nitakuwa mchoyo.
Hapana.
Kaka.
hujafikiria pengine siku moja kuwa na TV show katika
Basi haya jiungeni nyie mnifungulie TV show. Si mnafikiri kamera za babangu mdogo huko China niziagize na taa.
Simu zipo, watu wanashuti kwa simu na macho matatu wewe.
Nina muda. Umeona sasa hivi nakwenda kupanda kwenye meza.
Ni kwenye maboti tu.
And I'm very proud. Yaani enda kukaa na wapopo huko ni abegi you day ude. Yaani saa hizi mimi sijui naongea saa ngapi. Na pombe na kunywa base, unajua lazima nikae na watu wenye hano, mic kidogo hano, hano.
Na una connection.
Hii Salamu SK yuko huko ananisubiria, nikifika tunapokelewa na mweti kawe babangu mdogo. Niacheni.
Gigi, la mwisho, la mwisho, la mwisho ila hapa.
La mwisho.
Shoga yako sasa hivi ni nani?
Hii Yesu, Yesu Kristo.
Gigi, unatumia nini kwenye mwili wako?
Hakuna, ni Yesu, ni Mungu.
Like una kitambi, una nini?
bodi imekuwa
Body iko kinanda nini?
Semgongwe naisha na kunywa sana madawa ya kienyeji. Yaani kama wao wanaloga mimi nakunywa dawa za kuwalisha, nakunywa vibaya mno. Hujanikuta mlango wa chooni. Yaani nakuwa niko tu, ila niko sexy.
Sema juzi ulikuwa nice, uko una muonekano mzuri.
Ila nakunya.
Juzi umeonekana kwenye hoteli ya kifahari na zile posti zako zilikuwa zinaonyesha kama uko na mtu fulani kwa namna ulivyokuwa unaandika, lakini nakumbuka umeshatangaza uko single, na miongoni mwa vitu ambavyo kama vile huyo bilionea ndo yule.
Na kesho. Unaamini hivyo? Asa huyo ndo bilionea huyo. Huyo bilionea huyo.
Ndo bilionea hiyo.
Kwa hiyo utakuwa ni kwa unahalalisha kwamba Gigi ni atakuwa na dini na mwanaume mwenye fedha tu hata kama ni usiku mmoja.
Bilionea wangu yuko mmoja tu. Yaani Modeuji tuseme sijui aliko Dangote yule. Yaani kaka ana hela. Kaka nikifanya cha. Baby, what you want?
Eh?
Kaka nikimwambia Biben 6 pia sivitaki tena mbali. Nimetulia huku.
Akipiga chafu ya tajiri una mpunga unadondoka.
Wewe nikisema tu nimebanwa na tumbo anakuuliza wataka hospitali gani?
Amzanzibari.
Hapana. Ni ndo navyoongeaga mimi, si nishaweza nakaa sana na Zuchu.
Mbona lafuzi kama Kizanzibari? Okay.
Ananiharibu. Na kwa utasikia wewe ananiharibu shoga yangu. Kwa hiyo ninyi msijali, bilioni yangu mimi yupo pambe tu. Yaani na hana shida na hizi mic, mtaniharibia ugali mko na huruma. Interview msikia nianze kuongea mwanangu hapa.